Siku ya leo timu ya Simba Sport Club ambayo inashika nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu ya NBC imeweza kutangaza rasmi kocha wake mpya ambaye ni kocha Mbrazil ambaye anajulikana kama Roberto Oliveira kuwa kocha mkuu wa klabu hiyo. Kocha Oliveira alikuwa ni kocha mkuu wa klabu ya Vipers ya Uganda ambaye aliweza kuvunja nao mkataba hivi karibuni. Timu ya Simba Sport Club katika mkutano na waandishi wa habari ambao umeweza kufanyika siku ya leo ndipo ilipoweza kumtangaza kocha huyu ambaye anaenda kuanza majukumu yake baada ya kuweza kutangazwa rasmi, na huku kocha Mgunda ambaye alikuwa ni kocha mkuu wa klabu ya Simba Sport Club kwa muda akiachia majukumu hayo kwa kocha Mbrazil ambaye pia siku za hivi karibuni tunaenda kushuhudia timu ya Simba Sport Club ikiwa inaenda kujumuika na timu zingine za ligi kuu ya Tanzania pamoja na Zanzibar kwenye mashindano ya Mapinduzi Cup ambayo yanaenda kufanyika kule nchini Zanzibar. Taarifa nyingine ni taarifa kuhusu mchezaji Feisal Salum Abdallah ambaye ameweza kuitwa na TFF kwa ajili ya mahojiano baada ya timu ya Yanga Africans kupeleka malalamiko kutokana na mchezaji Feisal Salum kutokuonekana kambini kwa siku kadhaa kutokana na kuwa na mgogoro ambao ulipelekea mchezaji Feisal Salum kurudisha kiasi ambacho alikuwa anaweza kukirudisha ili aweze kuvunja mkataba wake na timu ya Yanga Africans. Mpaka wakati huu Feisal Salum hayupo nchini na barua hiyo tayari imeshatumwa kwa Feisal. Kwa hiyo Feisal anatakiwa kukutana na TFF ili waweze kuweka mambo sawa na mchezaji Feisal Salum awe huru au aendelee kukipiga katika klabu yake ya Yanga Africans. Kwa hiyo kwa wakati huu timu ya Simba Sport Club tayari ina kocha mkuu ambaye ni Brazil. Tutegemee kuona mengi kutoka kwa kocha huyu. Kama ni mara yako ya kwanza kupata video zetu, ni kukumbushe kusubscribe na gusa alama ya kengele iliyopo chini ya video hii ili uendelee kuwa wa kwanza kupata video zetu.